Naam, tuna nafasi ya kumalizia mjadala wetu wa leo kuhusiana na vita dhidi ya ufisadi nikiwa na wageni wangu studioni, Tom Wolf, mmoja wale wa watafiti wa Ipsos Synovate, wakili Mutuma ambaye tumekuwa naye, mbunge hapa Ndindi Nyoro ambaye ameweza kupasua mbarika, na pia Odhiambo Ramogi ambaye ameweza kubobea sana masuala ya uchumi. Nataka tuweze kumaliza mjadala kwa kauli kutoka kwa kila mmoja wenu, na labda pengine kabla uanze kauli yako, ningependa kuweza kuambia Wakenya ni idara zipi ambazo Wakenya wamekuwa wakizungumza kila ukifanya tafiti na imeonekana kama ni tabia zinajirudia tu siku baada ya siku kwa ufisadi.
Na si utafiti wetu pekee, hata hii taasisi ya Transparency na nini. Wizara ni usalama wa humu nchini, internal security, na zaidi police. Lakini si ati nimelipwa na police kuwatetea, lakini kila mtu anajua raia wa kawaida akifanya shughuli zake ya kila siku, nani katika serikali ni yule ambaye ni kawaida kukutana naye? Si ni polisi kwa barabarani. Kwa hivyo sio haki kweli kusema ati polisi wanapenda au wanashughulika na ufisadi zaidi kuliko watu wengine ambao wanakutana na raia mara kwa mara peke yake, si kila siku. Na tena kuongeza, tunaona report kadhaa kutoka hii tume ya kupinga ufisadi EACC kila mwaka, na katika ripoti zao na wanafanya utafiti kama sisi kuhoji watu, wanaweka kila kaunti katika orodha ya ukubwa au idadi ya ufisadi, kama kudaiwa, yani watu kulipa hongo ama kulipa na ile kiasi cha hongo na nini nini.
Na utendakazi wake
Lakini ukitizama hii ripoti kwa makini, utaona hakuna msingi wa kweli wa utafiti kulinganisha Murang'a na Kwale ama Isiolo na Kajiado, kwa sababu katika kila kaunti idadi ya watu ambao wanahojiwa ni kidogo.
kuna mambo tofauti.
Kwa hivyo kihesabu haina msingi sawa sawa, lakini kuongeza idadi ya watu kuhojiwa kutoka 6,000 pengine inahitaji kama watu 50,000 au 60,000 kupata watu wa kutosha, idadi ya kutosha katika kaunti kuwalinganisha.
Naam. Naam. Kutoa maoni ambayo ni sawa.
Kwa hivyo pengine kama wamechaguliwa juzi kiongozi wa Council of Governors, itanibidi kuwaeleza wasome hizo ripoti sawa sawa.
Asante sana. Asante sana. Kwa sekunde kadhaa, Odhiambo Ramogi, kauli yako ya mwisho, maanake muda unasi. Kwa sekunde kadhaa unaweza kutuambia.
Naam, kwanza nataka kukubaliana na mheshimiwa kwamba sheria hii ambayo amepeleka bungeni ya kuhakikisha kwamba watu wanaofanya kazi serikalini hawaruhusiwi kufanya biashara na serikali, nataka kukubaliana naye kwamba hiyo sheria itasaidia pakubwa. Nikimalizia, ndugu Abdalla, ni kwamba tukiangazia ufisadi peke yake, nafikiri pengine tunaweza kosa mwelekeo. Tuangalie adherence to law and order, tuangalie kufuatilia sheria iliyoko, maanake sheria imepeana kipengele cha ethics ambayo tunastahili kufuata. Tukifuatilia hiyo, nafikiri tutakuwa sawa.
Tutafaulu. Sheria na maadili kwa sekunde kadhaa tu.
Asante. Lazima tufanye gharama ya kuwa mfisadi iwe juu ndio tuweze kudiscourage ufisadi. Jambo la kwanza, hebu mtu ajue mali yake yote ambaye ako nayo, either yametokana na ufisadi ama yatokana na ufisadi. As long as umehusishwa na ufisadi, ujue utayapoteza. Jambo la pili, hebu tusiwaenzi wale ambao ni wafisadi na wasipewe kazi either in private ama public sector. Kama umehusishwa na ufisadi, hata ukitoka katika serikali tusikuone tena umeingia siasa ama umeingia katika private sector. I think hiyo itatusaidia kwa njia fulani.
Itaweza kusaidia. Naam, Ndindi Nyoro, kwa lako nitaweza kuuliza kwamba jana baada ya mambo kufanyika na kuweza kuona kwamba waziri wa usalama wa ndani anapewa majukumu mengine ya kusimamia mawaziri wengine, watu walisema hapa tosha, ufisadi utamalizwa, maanake huyu jamaa acheki na mtu. Wewe unaafiki kwamba hivi sasa majukumu aliweza kupewa Waziri Matiang'i yataweza kutusaidia pakubwa kuweza kupiga msasa utendakazi na nchi yetu ya Kenya?
Niko na matumaini kama Mkenya mwingine yeyote, lakini kabla nikuje hapo, maybe utanipea sekunde moja. Probably hii kwa mambo ya corruption, what we need, na I have said it before pia hapa, we need something called an audit, asset audit. Asset, tuachane sasa na lifestyle, ukuje kwa assets.
Unachomiliki.
Unachomiliki hata huulizwi, Serikali iko na vyombo za kutosha. Kama kuna nyumba inajengwa hapa Nairobi na imefika 40th floor, enda uulize mwenyewe ni nani. Ukiuliza mwenyewe ni nani, kuja tuambie wewe unaonekana tajiri sana, hii pesa imetoka wapi? Kama huwezi explain, serikali inachukua hayo. Nikirudi katika hiyo upande mwingine, nataka kupongeza Matiang'i na pia rais wetu kwa vile ameona ni vyema ya kwamba tukuwe na coordination ya vitu ambazo serikali inafanya. Tuache tu kuangalia Matiang'i hapa juu. Hata kule mashinani kuna county commissioners wamepewa jukumu, ndio especially tuache kuwa na white elephants. Pahali ambapo tunatumia pesa ya serikali, unatumia inafika 90% complete. Kama moja iko huko Mombasa, maybe unaielewa, inaitwa Ronald Ngala, ilikuwa inajengwa na Tourism Fund, ikajengwa kama 80% complete, walikuwa wanajenga college, sasa iko tu pesa ya serikali imetumika ya mwananchi.
Na isaidie mtu.
So ni vizuri hivyo, lakini tuache kusoma siasa sana, bado tuko na DP.
Ana tumpe kongole tu tufanye kazi.
Yeah, DP yuko ako na majukumu yake na tunaunga serikali yote kwa jumla mkono.
Shukran sana Bwana Ndindi Nyoro kwa muda wako kuweza kufika katika studio zetu. Wakili Mutuma, asante sana mzee kwa mchango wako katika siku hii ya leo. Odhiambo Ramogi, asante kwa kufika. Kila la heri katika kongamano lenu ambalo linaelekea maeneo ya Bomas kuweza kutafuta njia sawa. Na Bwana Tom Wolf, hapa ni nyumbani, asante kwa kuja. Najua utakuja tena na tena na tena. Kwa kweli tuweza kuzungumza hili swala, kitu ambacho kinabakia kuweza kuwa changamoto kwa Wakenya ni kauli yake Ndindi Nyoro ya kwamba kile ambacho tunafanya hivi sasa nchini Kenya kiwezi kuzalisha matunda katika vita dhidi ya ufisadi, hususan kwa wale ambao wana nguvu sana hapa nchini Kenya katika nyadhifa tofauti serikalini, maanake wanatumia mianya kuweza kuziba uovu walioweza kuutekeleza. Je, tufanyeje? Ni kauli ambayo bila shaka itaibua maswali mengi bila majibu, lakini tutaendeleza mjadala huu siku nyingineyo.